Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahi hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu, tumemkirimu, tumemtukuza mwanadamu, tukampa akili ya kutengeneza vipandwa ambavyo aweza kutembea baharini na nchi kavu. Lakini mwanadamu huyo tukampa, tukamruzuku vilivyo vizuri vizuri. Kuna kitu kimoja ambacho kinamtofautisha mwanadamu na mnyama, nacho ni al-aql, akili ya utambuzi wa kujua hili zuri na hili baya. Akili ndio imemtofautisha mwanadamu na wanyama. Lakini cha ajabu leo hii kuna wanadamu mambo wanayoyafanya hata wanyama hawayafanyi, hata wanyama hawayafanyi. Nikupeni mfano. Allah subhanahu wa ta'ala katupa vyakula vizuri vizuri na vinywaji vizuri vizuri, mfano maziwa, asali na kadhalika. Lakini mwanadamu aweza kuacha kunywa maziwa akaenda kunywa pombe, pombe ambayo haimnufaishi kwa chochote bali ya mdhuru, pombe ambayo hainufaishi kwa chochote haimdhuru. Lakini chukua paka au mchukue mbwa, mwekee maziwa na umwekee pombe, kipi atakachotumia? Bila shaka atakwenda kunywa maziwa na hatokunywa pombe. Sasa hapa kwa kufanya hivi mwanadamu kuwa zaidi ya mnyama, ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu asiyeitumia akili yake na kujua thamani iliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akatumia vitu ambavyo hata wanyama hatumii, huyu mwanadamu Allah amshusha katika daraja la chini kabisa. Ndugu zangu, Allah ametukirimu na ametuthamini, ametupa akili. Tutumie akili zetu katika kufanya yale ambayo Allah anataka tuyafanye, na asiyotaka sisi tuyafanye basi tusiyafanye. Hii ndio thamani yetu.